Kufuatia agizo la mahakama mjini Mombasa la kumtaka mbunge wa Malindi Aisha Jumwa kujisalimisha kwa polisi kabla ya siku ya Jumatatu, mbunge huyo hii leo amejitokeza kabla ya muda aliyotarajiwa kujiwasilisha kuhitimika. Aisha anadai kuwa amekuwa jijini Nairobi akiendeleza shughuli zake. Mbunge huyo anasema kuwa hakuna yeyote yule ambaye amemtafuta licha ya kutakiwa kujisalimisha.
Sidhani kama kuna mtu amenitafuta because simu yangu ilikuwa iko wazi. Nilikuwa Nairobi, sijakuwa Tanzania wala Uganda. Nimekuwa Kenya, nimekuja hapa jana usiku. Kwa hivyo sijasikia habari za kwamba mimi natafutwa. Kila nimesikia kwa jaji alisema mimi niwe kotini siku ya Jumatatu. That's all.
Hapo Ijumaa, walioshutumiwa naye Aisha Jumwa waliachiliwa kwa dhamana mbele ya hakimu mkaazi wa Mombasa Edna Nyaloti kwa tuhuma za ufujaji wa pesa takriban milioni 57 ya hazina ya CDF ya eneo bunge la Malindi.
Kwa nini niogope kushikwa? Kama nimefanya kosa nahitaji kushikwa, mimi ni Mkenya kama kawaida. Sheria inalinda kila mmoja, na sheria lazima ni msumeno, inakata kwa waheshimiwa, kwa wale ambao si waheshimiwa, sisi wote ni Wakenya. Kwa hivyo kama kuna makosa ambayo nimecommit na wanahitaji kunishika, mimi niko, watanikujia na watanichukua.
Hata hivyo, Aisha ni mojawapo ya wanasiasa ambao wamekuwa wakivutia hisia tofauti katika siasa za hivi punde. Mbunge huyo aliyeshinda kiti cha ubunge cha Malindi kupitia chama cha ODM mwaka wa 2017 alikabiliwa na tishio la kutaka kufurushwa kutoka kwa chama hicho baada ya kumpinga kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga na kuanza kumpigia debe naibu rais William Ruto. Aisha alidai hatua hiyo ilitokana na hatua ya kiongozi wa chama hicho Raila Odinga kukubali kufanya kazi na Rais Kenyatta kufuatia utata wa uchaguzi wa mwaka wa 2017.
Tarehe 9 mwezi wa Machi 2018, mimi nakumbuka nilikuwa niko nyumbani na nikawa naangalia tu runinga, mambo yana hata sijui tulikuwa tunafanya nini, maanake hakuna aliyejua.
Naam. Mambo yanavyokwenda.
Tulimuona tu Raila ametoka na iwampa mkono Uhuru Kenyatta,
Mkashangaa.
tulibaki vinywa wazi chembecho Waswahili.
Lakini huo ulikuwa mwanzo tu, kwani Aisha Jumwa aliendelea kuwa mwenye sauti, lakini alijipata matatani hapo Oktoba mwaka jana, wakati ambapo kizaazaa kilizuka katika wodi ya Ganda, eneo bunge la Malindi. Aisha Jumwa alitiwa mbaroni kufuatia mauaji ya mfuasi wa chama cha ODM.
La kushangaza ni kwamba wameleta vurugu ile mbaya mbele ya askari.
Na vugurugu ile tulivyomwona kwamba alikuwa anakuja na target.
Na huo mkutano umeendelea hapo, na maneno yalikuwa yakipangwa, watu walikuwa wanapanga mafujo zao, kesho wafanye hivi, because kuna vijana ambao wameletwa kutoka Nairobi na officials wa chama walikuwa hapo.
Licha ya hayo yote, mbunge huyo amesalia mwenye sauti huku akisisitiza kuwa bado atazidi kuunga mkono mrengo wa Tanga Tanga. Martin Opio, K24.